Nayo. Tumeridhika na hukumu iliyotolewa na ndio tulikuwa tunategemea, na yote yaliyokuwa kama alivyoeleza jaji, maelezo yale ya Meshaki yalikuwa ndio hayo hayo aliyofanya.
Karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Pasco Absalom Mwakyoma. Ukiingia Instagram natumia jina la MC Mwakyoma underscore. Februari 26, 2025 nilikuletea taarifa kuhusiana na hukumu ambayo ilitolewa katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kumuhusu mfanyabiashara Hamisi Luogo ambaye alihukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la kumuua mkewe Naomi Marijani na kumchoma moto kwa kutumia magunia mawili ya mkaa. Sasa nikiwa napita katika kuangalia habari na kutafuta hiki na kile kwenye mitandao ya kijamii, nikapita katika ukurasa wa huyu ni kada wa Chadema anaitwa Ntobi, lakini yeye ameposti kile ambacho meya wa Ubungo mstaafu Boniface Jacob alikiandika. Naanza kwa kukuletea kama kilivyo. Ndugu Meya Boniface Jacob mstaafu anatupitisha kwenye kisa cha ukweli cha kifo cha Naomi ambacho ndugu Hamis Luongo alimuhadisia Boni Yai wakiwa gereza la Segerea Dar. Boni Yai anasema, nimeishi naye selo moja Segerea, yaani ameishi na Hamisi. Kwa mazungumzo yake hajaonewa wala kusingiziwa, ila jambo lake lina mafundisho mengi sana kuhusu mahusiano na ndoa. Somo la kwanza, Hamisi walipendana sana na Naomi. Hamisi ni Muislamu na ni Mmakonde wa Mtwara, lakini alibadili dini na kuwa Mkristo. Hamisi alikuwa na mgogoro na mke wake. Swala lilikuwa ni kurudi nyumbani. Mwanaume ndiyo alikuwa anachelewa kurudi nyumbani, muda mwingine anarudi saa 9, saa 10 au alfajiri ya saa 11 ndiyo anaingia nyumbani akiwa amelewa chakari. Tano, mwanamke akapambana akashindwa kumbadili Hamisi hiyo tabia. Mwanamke na yeye akaanza kukesha usiku nje kama Hamisi, naye anarudi muda wowote. Siku ya tukio ni Hamisi alikuwa ndani na mwanamke ndiyo alikuwa amechelewa kurudi nyumbani saa 10 za usiku. Hamisi wakati anafungua mlango alimhoji mke wake kuwa ametoka wapi usiku ule au ametoka kufanya umalaya. Mwanamke alimjibu mumewe kuwa kama Hamisi anaweza na yeye atoke akatafute mabwana pia. Wakati wote huu walikuwa kibarazani, hawajaingia ndani bado. Hamisi alirusha kibao ambacho hakikumpata mwanamke wake ambaye ni marehemu Naomi. Ila mwanamke katika kukwepa akarudi nyuma na kudondoka katika ngazi, akapasuka kichwani na damu zikamwagika sana, hasa mtu akiwa amelewa, huku Hamisi akishindwa kumpa msaada mpaka anakata roho. Hapo sasa Hamisi akaanza kufanya kazi ya shetani kujiokoa na kesi. Bado naendelea kunukuu kile ambacho Meya Boniface Jacob mstaafu amehadisia. Hii ni baada ya yeye kukaa sero moja na Hamisi ambaye amehukumiwa kunyongwa hadi kufa. Hamisi akiwa Segerea ameandika kitabu kuhusu tukio lake la mauaji ya mke wake na anatamani kila mwanaume akisome hiko kitabu. Hamisi baada ya mke wake kukata roho pale kwenye ngazi majira ya saa 10 usiku, ndiyo akaanza kujuta na kujiona akiandamwa na kesi ya mauaji. Sasa akawa anataka kujinasua na kesi. Cha kwanza, Hamisi aliwaza kuchimba shimo kumfukia, akagundua itakuja kujulikana, ndiyo akapata wazo la kumteketeza kwa moto ili kukwepa ushahidi. Kwa maelezo yake, chini alipanga pochi za mke wake ili akiwa anaungua isisikike harufu ya nyama bali plastiki, na juu akapanga viatu vya mke wake pamoja na nguo chache, kisha akamzungushia mkaa. Kwa Hamisi pana fensi na eneo kubwa kiasi cha majirani hawakugundua chanzo cha moto, ila waliona moshi na harufu ya plastiki. Bodaboda alitumwa gunia za mkaa kama 4 na zote alikuwa anashushia nje ya geti, kisha Hamisi anaziingiza mwenyewe ndani. Hamisi alifanikiwa kumteketeza mke wake kwa moto, na kwa simulizi yake sehemu za mwisho kuungua mke wake zilizomsumbua Ni matiti na sehemu za siri. Akaongeza sana mkaa hadi kufanikiwa kumalizana nazo. Katika kuondoa ushahidi, sasa Hamisi akakusanya majivu na udongo mweusi ulioungua na moto pale alipomchoma mke wake, kisha akapaki katika viroba. Kisha akasafirisha mabaki ya majivu na udongo, akaenda akatupa shambani kwake Kibiti katika mto. Majivu ya udongo vikaondoka na maji, yeye akabaki akarudi nyumbani. Baada ya usafi, akaenda polisi Kigamboni kuripoti mke wake amepotea na kwamba hajarudi tangu jana alipotoka kwenda matembezini. Jeshi la polisi na Hamisi wakaanza kushirikiana kumtafuta Naomi. Hamisi akatangaza dau la milioni 5 kwa mtu yoyote atakayekuwa amemuona mke wake. Hamisi akabandika picha za mke wake Kigamboni yote na posta upande wa feri, zikaenea kama Naomi vile anagombea, kumbe anatafutwa. Hamisi mwenye akili VC Hamisi wa Police Smart. Bado naendelea na mkasa huu. Pamoja na Hamisi kufanikiwa kwa wiki kadhaa kuwaadaa ulimwengu kuwa mke wake ametoroka nyumbani kwake Kigamboni, na dunia ikashuhudia Hamisi akionyesha jitihada zote kama mume na baba wa watoto wa Naomi kumtafuta na kujua halipo Naomi. Kwanza kwa kutangaza dau nono, pili kwa kuchapisha na kubandika picha za Naomi Kigamboni nzima na posta, kwa kwenda kwa waganga kumtafuta Naomi kwa kushirikiana na ndugu wa Naomi. Yupo mtu mmoja kachero wa polisi ambaye yeye alimtilia shaka Hamisi na kuhoji kila hatua ya Hamisi anayokanyaga. Machoni kwa kachero wa polisi Kigamboni kulikuwa na mashaka katika uso wa Hamisi, ambapo polisi wengine, majirani na ndugu hawakuona hayo mashaka kwa Hamisi. Kachero yule polisi wa pale Kigamboni aliyepewa jarada la Hamisi alienda mbali kwenda kuchunguza namba ya simu ya mkononi ya Naomi. Namba ya Naomi inaonyesha mara ya mwisho ilizimwa posta upande wa pili wa Kigamboni, lakini ilizimwa siku moja baada ya Naomi kutoweka kama anavyosema mme wake Hamisi. Kachero anahoji, mbona siku ambayo Hamisi anasema mke wake aliondoka na hakurudi nyumbani, namba inaonyesha Naomi alikuwa nyumbani usiku wa saa 10, kisha simu yake Naomi ikazimwa ikaja kuwaka kesho yake upande wa posta. Swali la Kachero likawa, kama Hamisi anasema alikuwa nyumbani usiku huo, kwa nini asijue mke wake alikuwa hapo hapo usiku huo? Ila Kachero akakosa mtu wa kumsaidia hayo magazi juto. Akapata polisi mwenzie ambaye alisema huyu akila rungu vizuri atasema. Hamisi akaenda katika kitengo cha rungu. Kwa mwonekano wa Hamisi ni mtu wa mazoezi, mwenye kifua kipana, mikono mikakamavu, misuli mingi na mfupi aliyejishindilia kidogo. Hamisi anasema alikula rungu ambazo anaamini hakuna binadamu mwingine aishawahi kupigwa rungu kama yeye. Lakini alivumilia mpaka mwisho, akagoma kusema Naomi yuko wapi. Ndugu wa Naomi wakamtetea aachiwe wahangaike naye kumtafuta Naomi. Hii ni katika sehemu ya kwanza ya hadithi hii ambayo inapatikana katika ukurasa wa Twitter wa Ntobi, akiwa amehadisia kile ambacho meya mstaafu wa Ubungo amemwelezea. Nitakuletea sehemu ya pili ya simulizi hii. Nikute Instagram natumia MC Mwakyoma. Hii ni Ayo TV pamoja na Millard Ayo. Endelea kukaa nasi kupitia Instagram, Twitter na Facebook. Kuwa na weekend njema.